Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluh na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu cha Alfiqh Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna kilichoandikwa na nukhbatun min alulama, jopo la maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tukiwa tunaendelea na kitabu zaka katika masail za mwanzo mwanzo, kama ambavyo tulivyoangalia katika darsa iliyopita maana ya zaka, tukaona kwamba zaka ni ile haki inayowajibika katika mali ambayo imefikia nisab, kiwango hicho cha kuweza kutolewa, tena kwa masharti maalum na kupewa watu maalum. Lakini pia tukaangalia hukumu yake, tukaona kwamba ni wajib na ni fardhi na ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Lakini pia tukaona hukumu ya yule ambaye anaipinga wajibu wa zaka, kwamba mtu huyo akiwa anapinga kwa ujinga tu, basi ataelimishwa na kufahamishwa. Lakini ikiwa anapinga kwa kibri, basi huyo itakuwa ametoka katika Uislamu, kwa maana ameshafahamishwa na ashafahamu na akapinga tu moja kwa moja, basi huyo anapinga fardhi ya Uislamu na atakuwa ametoka katika dini ya Uislamu. Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla tunaendelea na almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne ambayo inaeleza hukmu mani'iha bukhlan, hukmu ya mwenye kuizuia zaka hii kwa ubakhili. Hukmu mani'iha bukhlan, hukmu ya mwenye kuizuia zaka kwa ubakhili ni ipi hukmu yake? Wanasema wanazuoni kwamba man manaa adaa zakati bukhlan biha, yule ambaye atakayezuia kutoa zaka kwa ubakhili tu, man manaa adaa zakati bukhlan biha, atakayezuia kutoa zaka kwa ubakhili tu, maa i'tiqadihi biwujubiha, pamoja na kuamini kwake kwamba zaka hii ni wajibu, ni lazima, fahuwa athimun bimtinaihi, basi mtu huyo itakuwa anaingia dhambini, atakuwa amefanya makosa kwa ile kitendo cha kuzuia kwake kutoa ile zaka. Wala yukhrijuhu dhalika anil islam, na wala halimtoi jambo hilo katika Uislamu. Wala yukhrijuhu dhalika anil islam, na wala halimtoi jambo hilo katika Uislamu. Kasema lianna zakata far'un min furu'i dini, kwa sababu zaka ni tawi miongoni mwa matawi ya dini. Lianna zakata far'un min furu'i din, kwa sababu zaka ni tawi miongoni mwa matawi ya dini. Falam yukfar tarikuhu bimujarradi tarkih, au falam yukaffar tarikuhu, basi hatokufurishwa yule atakayeacha hii zaka kwa kile kitendo cha kuacha kwake tu, bimujarradi tarkihi, kwa ile kuacha kwake tu, hatokufurishwa moja kwa moja. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam an mani'i zaka, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na yule mwenye kuzuia zaka, Akasema thumma yara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila an-nar, yani kisha atakuja kuona njia yake huyo ambaye anaizuia zaka, ima ataelekea peponi na ima ataelekea motoni. Kwamba hadithi hii, kwa maana hadithi inaeleza kwamba kimukhtasari wake ni kwamba hawa ambao watakuwa wanazuia zaka wataadhibiwa kwa yale matendo yao. Yule ambaye alikuwa na wanyama basi ataadhibiwa kwa wanyama wake, alikuwa na mali ataadhibiwa kwa mali zake, zitakokwa, alafu atachomwa moto. Alafu baada ya hapo kisha ataona njia yake, imma ila aljanna wa imma ila an-nar, ima ataelekea peponi na ima ataelekea motoni, baada ya kwisha kuadhibiwa kwa yale makosa ambayo aliyoyafanya ya kuzuia zaka. Nafikiri tumefahamiana hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hadithi hii inaonesha wazi ya kwamba mwenye kuzuia zaka moja kwa moja hakufurishwi, kwa sababu ambaye ataingia peponi ni lazima awe ni Muislamu. Mtu ambaye si Muislamu hatoingia peponi abadan, kama ambavyo dalili mbalimbali zinavyoonyesha hayo. Kwa hiyo hawa ambao watauzuia zaka wataadhibiwa kwa yale makosa yao, baadaye sasa ndio itahukumiwa ima atakwenda peponi au atakwenda motoni. Kwa hiyo ndio hii thumma yara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila an-nar, kisha ataona njia yake ima peponi ima motoni. Sasa katika hamishi huko anasema wa huwa juz'un min alhadithi at-tawil, hii ni sehemu katika hadithi refu, fi ithmi mani'i zaka, kuhusiana na dhambi za wenye kuzuia zaka. Wa fihi, na ndani yake imekuja anna mani'a zakati dhahabi wal fidda, kwamba mzuiaji wa zaka ya dhahabu na fedha, yuadhabu biha fi nari jahannam, atakuja kuadhibiwa navyo vitu hivyo katika moto wa Jahannam. Thumma yara sabilahu ila aljannati au an-nar, kisha atakuja kuona njia yake ima peponi au motoni, ndo kama vile tulivyoeleza. Kwa hiyo akasema wanazuoni, walau kana kafiran, lau kama atakuwa ni angelikuwa ni kafir, lama kana lahu sabilun ila aljanna, asingekuwa na njia ya kwenda peponi tena. Sawa, eh? Ingelikuwa ni kafir huyu, basi asingelikuwa na njia tena ya kuelekea peponi. Wa hadha tu'khadhu minhu zakatu qahran, na huyu itachukuliwa kwake zaka kwa lazima. Kama pahala pana usimamizi na taasisi ambazo zinazosimamia zina nguvu, zimepewa mamlaka, basi inatakiwa kwamba ichukuliwe zaka kwake yeye kwa lazima, maadamu ishapigwa hesabu mali yake na mabiashara yake kwamba yote yatakuwa yanafikia nisab, basi huyu itachukuliwa zaka kwake yeye kwa lazima. Lakini si kuchukuliwa tu, maa ta'zir, pamoja na kutiwa adabu. Sawa, maa at-ta'zir, pamoja na kutiwa adabu, kama adabu ya kifungo au adabu ya kutoa faini. Sawa, itapigwa kwa mujibu wa hakim au kadhi atakavyohukumu. Sawa, kwa mujibu wa kadhi atakavyohukumu kwamba kutokana na hali hii basi wewe unatakiwa utoe kitu kadhaa. Kwa hiyo akasema fa in qatala dunaha qutila, ikiwa sasa atataka kuonesha nguvu akapigana, fa in qatala dunaha, ikiwa atapigana kuihami mali yake ile isichukuliwe zaka, sasa anazuia na yeye anaonesha anao askari wake pale, zuieni zuieni, sawa, basi kutila, atapigwa vita. Sawa, atapigwa vita hatta yakhda li amri llahi taala, mpaka anyenyekee amri ya Allah mtukufu, Mpaka asalim amri kwamba sawa, nitatoa zaka, hapo ndo ataachiwa. Kinyume na hivyo atapigwa vita, kwa sababu atakuwa anazuia nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hiyo mpaka anyenyekee amri ya Allah mtukufu, wa yuaddi zaka, na atoe zaka. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fakhallu sabilahum, yani ikiwa watatubia na watasimamisha sala na wakatoa zaka, basi khallu sabilahum, ziacheni njia zao, yani acheni njia yao, waachieni huru, tena msi waadhibu wala msi wahukumu na kadhalika. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ikiwa mtu atatubia akasimamisha sala na akatoa zaka, aachiwe, lakini kinyume na hivyo atatiwa hatiani. Na bahati nzuri alhamdulillah, katika nchi yetu kuna taasisi ya serikali ambayo ina mamlaka ya kusimamia zaka na sadaka. Nafikiri tunaifahamu. Hatuijui taasisi gani mashekhe? Naam, Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ndiyo taasisi iliyopewa mamlaka na serikali ya kukusanya zaka na sadaka na kusambaza kwa wahusika kwa mujibu wa sheria. Sasa ipo sawa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa kweli, ni jambo la kushukuru kwamba kuna taasisi ambayo inasimamia mambo haya, sawa. Sasa kwa kuwa pengine labda si maarufu sana ndiyo maana baadhi yetu imekuwa hatufahamu hivyo, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Na kama mtu ana zaka yake anataka kwenda kuipeleka, basi anaweza akaipeleka na akaelezwa namna gani itasambazwa, na akataka kusimamia mwenyewe namna ya usambazaji pia, natumai inawezekana kufanya hivyo, sawa eh? Bila shaka kule wanazo orodha za wahitaji, wanakuwa wanapeleka kwa mayatima, wale nyumba za wazee, wakati mwingine masikini na kadhalika, katika watu ambao wenye mahitaji. Na baadhi ya watu huwa wanatoa wenyewe, baadhi huwa wanatoa wenyewe zaka eh? Sasa inategemea na njia sasa ya utoaji. Wengine wanatoa kwa njia nzuri, wengine wanatoa kwa njia ambayo si nzuri. Pengine mtu atachenjisha hizo zaka zake, kila mtu ampe shilingi 50 50, shilingi 100 100. Sasa hapo hatutofikia yale malengo ya zaka, sababu zaka lengo lake ni kuwainua watu kutoka katika hali moja kuwapeleka katika hali nyingine. Hata kwa mfano kuweza kumnunulia mtu kifaa cha kuweza kuendesha maisha, mfano kipando, Honda au bajaji, gari, mashine labda ya kufanyia kazi zake, kumfanyia kama mradi hivi, basi ni jambo zuri zaidi. Sasa imekuwa wengi hawafahamu hivyo, wengi wanaona ni bora watu wengi wapate japo kiduchu kiduchu. Sawa, lakini si utoaji sahihi wa zaka. Kwa hiyo ikiwa zaka inasimamiwa vizuri, basi yale malengo yanapata kufikiwa. Tayib. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, umirtu an uqatila nnas, nimeamrishwa nipigane vita na watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalalu, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wa yuqimu sala, na wasimamishe sala, wa yu'tu zakata, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, watakapofanya hayo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, Watazuia kutoka kwangu mimi mali zao na damu zao, yani itakuwa si halali kuwapiga vita wala si halali kuchukua mali zao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislam nyingine. Atakaye mathalan anayedaiwa, kwa hiyo mali yake itachukuliwa ili kulipwa wale wanaomdai na mfano wa haki kama hizo. Wa hisabuhum ala Allah, na hesabu yao itakuwa kwa Allah. Sawa, Watakapofanya hayo wataachiwa tena, hesabu ya mambo mengine ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Waliqauli Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na kwa kauli yake Abi Bakr as-Siddiq radhi za Allah ziwe juu yake ya kwamba lau manauni anaqan kanu yuaddunaha ila rasulillah laqataltuhum alaiha, anasema lau kama wangelinizuilia mimi, yani kile kitoto kidogo cha kondoo, sawa, Kile kitoto kidogo cha kondoo, kikondoo kidogo kile, kanu yuaddunaha ila rasulillah, ambacho walikuwa wakikitoa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni zaka, laqataltuhum alaiha, basi ningeliwapiga vita kwa kuacha kwao kunipa kikondoo hicho. Sawa, yani hata kama ingelikuwa kuna kitu kidogo walichokuwa wakikitoa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilipokuja zama zangu wakawa hawatoi, basi ningeliwapiga vita. Kwa nini? Watenganishe na Uislamu ndo ule ule. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, imepita kabla yake mitume. Afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum, je, ikiwa atakufa au atauawa mtarudi nyuma katika visigino vyenu, yani mtauacha Uislamu. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a, na atakayerudi kinyume ya visigino vyake basi hatomdhuru Allah chochote. Wasayajzi llahu shakirin, na Allah atawalipa wenye kushukuru. Sawa. Kwa hiyo Uislamu ndo ule ule. Sayyidina Abubakar alisimamia kwamba kama ilivyokuwa watu wanafanya katika zama za Mtume sallam, basi ndo hivyo hivyo wafanye katika zama zake, wasitofautishe. Kwa hiyo akasema hapa, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, akasema wal anaqu, na anaq al untha min waladi al maiz, ni jike huyu katika watoto wa maiz. Maiz ni kondoo au mbuzi. Ma lam tastakmil sana, ambaye hajafikisha mwaka. Ma lam tastakmil sana, ambaye hajafikisha mwaka. Kwa hiyo wakana maahu fi ra'yihi alkhulafa'u thalatha wa sa'iru sahaba, na walikuwa pamoja naye katika rai hii, fi ra'yihi, katika hii rai yake ya kuwapiga vita wale wenye kuzuia zaka, alkhulafa'u thalatha, makhalifa watatu, wasairu sahaba, na masahaba wote wengine. Sawa, makhalifa watatu na masahaba wote wengine walikuwa pamoja naye katika rai hii. Kwa hiyo fakana dhalika ijma'an minhum, kwa hiyo ikawa hilo ni ijma', ni makubaliano kutoka kwao, ala qitali mani'i zaka, juu ya kuwapiga vita wenye kuzuia zaka. Ala qitali mani'i az-zaka, katika kuwapiga vita wenye kuzuia zaka. Wa mani'iha bukhlan yadkhulu tahta hadhihi an-nusus, na atakayezuia kwa ubakhili zaka basi ataingia katika dalili hizi. Dalili zote hizi zitakuwa zinamhusu. Sawa, Ndio kama wale ambao wanaozuia, waliokuwa wakizuia zama za Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Kwa hiyo na yeye huyo anayezuia kwa ubakhili ataingia pale, atapigwa vita mpaka ahakikishe kwamba anatoa zaka ile ya iliyofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mali ni tamu, mali ni tamu na kuitoa ni uzito, lakini Muislam anatakiwa awe ni mwepesi katika kutekeleza maagizo ya Mola wake. Hata kama kuna uzito, nafsi haitaki, basi inatakiwa ailazimishe. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wanajinyima nafsi zao hata kama kitu wanakitaka, basi huwapa wale wanaostahili. Kwa hiyo tutekeleze maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuwa na ubakhili ndani yake. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, anasema fil amwali allati tajibu fiha zaka, kuhusiana na mali ambazo zinawajibika kutolewa zaka. Ni mali gani ambazo zinawajibika kutolewa zaka? Kwa hiyo sio kila mali, kuna baadhi ya mali ndo ambazo tunaweza kutoa zaka. Kwa hiyo anasema tajibu zakatu fi khamsati ajnasin min al-amwal, inawajibika zaka katika aina tano za mali. Tajibu zaka, inawajibika zaka fi khamsati ajnasin, katika aina tano min al-amwali, katika mali. Wahia, nazo ni kama zifuatazo. Ya kwanza, bahimatil an'am, wanyama hawa wanaoitwa wanyama hoa, wanyama hoa ambao wahia al-ibilu walbaqaru walghanam, nao ni ngamia, ng'ombe na mbuzi, ambao ndani yake wanaingia hapo kondoo. Kondoo wote ni jamii ya mbuzi. Kwa hiyo wanyama hawa aina tatu kwa nne hizo, hawa ndio ambao wanaowajibika kutolewa zaka. Kwa hiyo mtu kama atakuwa anafuga wanyama ambao sio hawa, basi itakuwa hawajibikiwi kutoa zaka. Kwa mfano anafuga kuku, anafuga bata, bata mzinga, sijui farasi na mfano wa hao, hatowajibikiwa kuwatolea zaka. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma min sahibi ibilin wala baqarin wala ghanamin, hakuna mwenye ngamia wala ng'ombe wala mbuzi, la yuaddi zakataha, akawa hatoi zaka yake, illa jaat yauma alqiyama a'dhama ma kanat wa asmanu, isipokuwa wanyama hawa watakuja siku ya Kiyama ni wakubwa zaidi kuliko vile walivyokuwa. A'dhama ma kanat, yani wakubwa zaidi wa vile kuliko walivyokuwa. Wa asmana, na watakuwa ni wanene zaidi. Hao wanyama watakuwa wamenona, alokuwa akiwafuga lakini hawatolei zaka. Kwa hiyo ma min sahibi ibilin, hakuna mwenye ngamia, wala baqarin, wala ng'ombe, wala ghanamin, wala mbuzi, la yuaddi zakataha, ambaye akawa hatoi zaka yake, illa jaat yauma alqiyama, isipokuwa wanyama hao watakuja siku ya Kiyama, a'dhama ma kanat wa asmana, watakuwa ni wakubwa zaidi kuliko walivyokuwa duniani na watakuwa ni wanene zaidi. Tantahuhu biquruniha, watakuwa wanamchoma choma kwa pembe zao. Ng'ombe na pembe, mbuzi na pembe. Tayib, ngamia hana pembe, ana nundu tu lile, si ndio? Kwa hiyo wenye pembe watakuwa wanamchoma pembe zao, lakini kwa uwezo wa Allah pia anaweza kuwafanya ngamia wakawa na pembe yaumul qiyama. Yote yanawezekana. Kwa hiyo watatauhu biadhlafiha, na watakuwa wana mkanyaga kwa kwato zao.
Huku ni wanene na wamejaza, watakuwa wana mkanyaga kwa kwato zao. Kullama nafadhat ukhraha adat alayhi ulaha, kila wanapomaliza wale wa mwisho basi humrejea wale wa mwanzo. Watakuwa wanakwenda wanazunguka hivi, akanyagwa na hawa na hawa na akanyagwa na huyu. Ni adhabu kubwa kwa kweli, ni adhabu, waliyadhu billah. Kwa hiyo kila wanapomaliza wa mwisho, adat alaihi ulaha, watamrejea wale wa mwanzo, hata yuqda baina nnas, mpaka patapohukumiwa baina ya watu, yani mpaka kiyama kisimame na hesabu itakaposimama kujulikana nani atakwenda peponi, nani atakwenda motoni. Nasalullaha salama wal afia. Hadithi hii akhrajahu Muslim min hadithi Abi Huraira. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha wazi ya kwamba wanyama hawa ndio ambao wanaotakiwa watolewe zaka. Aina ya pili ya mali, an-naqdani, thamani mbili. An-naqdani, thamani mbili ambazo ni wahuma aldhahabu walfidda, nazo ni dhahabu na fedha. Thamani hizi zinatakiwa zitolewe zaka. Akasema wakadhalika ma yaqumu maqamahuma, na vile vile zile ambazo zinazochukua nafasi ya hizi dhahabu na fedha, min alumlati alwaraqiyati almutadawilati alyawm, katika hizi pesa au fedha hizi za noti, alumlat alwaraqiya, fedha za noti ambazo zinazunguka hii leo, almutadawilatu alyawm, ambazo zinazunguka leo hizi, sawa eh? Zote hizi zinaingia katika kundi la dhahabu na fedha, zinatakiwa zitolewe zaka hizi zikifikia kiwango maalum. Tayari hapo mashekhe. Na kwa sababu asli ya hizi noti ni kwamba asli yake ni dhahabu na fedha. Huko mwanzo ilikuwa kwamba watu wanabadilishana kwa kutoa hiyo dirham na dinar. Dirham ilikuwa ni ina madini ya fedha, fedha ile imepondwa hivi ndio hii ina thamani gani, ina thamani. Na dinar ilikuwa ni dhahabu. Kwa hiyo watu walikuwa wanabadilishana dirham na dinar. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni shida vile. Sasa iwe mtu tu anaandika, bwana, mimi nitakupa hichi kwa thamani ya dinari 10 labda, sawa. Kwa hiyo ukienda pahala utapewa ile dinari 10, lakini kinachokuwezesha kupata ile mali ni ile karatasi tu ambayo imechukuliwa dhamana kwamba utazipata zile dinari 10 au dirham 10. Kwa hiyo ikaenda hivyo hivyo tena mpaka watu wakaacha kutumia hizo dirham na dinar. Zikaja sasa hizo karatasi ambazo zinazoonyesha kwamba wewe uwezo unao, dirham zako zipo kule na dinari zipo, inaonyesha karatasi ile. Kwa hiyo ndio hizi pesa, ndio hizi pesa. Na kwa sababu kwenye hayo mabenki mpaka hii leo mabenki makubwa, kitu ambacho kinachoweza kupandisha pesa ya nchi thamani ni nini? Ndio hizo dhahabu, sawa. Hizo dhahabu zake ambazo zimehifadhiwa kwenye mabenki ndio ambazo zinaweza kupandisha pesa thamani au kuishusha. Kwa hiyo ndo tunarudi kule kule kwamba hizi pesa hazina thamani, thamani iko katika hizi madini, sawa. Hizi madini ndizo ambazo zinazoleta thamani ya hii fedha. Kwa mfano mathalan, ameandika pale labda tajiri fulani kwamba mpeni mtu fulani fulani kitu kadhaa, katia saini yake na muhuri pale, ukapeleka pahala na wale wakathibitisha kwamba inatoka kule, hutopewa au utapewa? Utapewa au sio? Kitu gani kilofanya kwamba upewe? Je, ni ile karatasi au ule uwezo aliokuwa nao? Kitu gani?
Na ule uwezo waliokuwa nao, na kwamba wale waliotoa na uhakika kwamba hii haijatoka bure bali itarejeshewa hii thamani. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba pesa hizi tunazotumia na ambazo zinakaa mabenki, zinakaa sehemu nyingine yoyote, basi hizi zinatakiwa zifanye nini? Zitolewe zaka ikiwa zitafikia kiwango chake, ikiwa zitafikia nisabu yake. Tayib. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walladhina yaknizuna adh-dhahaba walfiddata, na wale ambao wanalimbikiza dhahabu na fedha, yani wanazihifadhi na kuziweka kwenye hazina dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawazitoi katika njia ya Allah, fabashirhum bi'adhabin alim, basi wabashirie hao, wabashirie adhabu yenye kuumiza. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba walfidda, na wale ambao wanaolimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawazitoi hizo katika njia ya Allah, fabashirhum bi'adhabin alim, basi wabashirie hao adhabu yenye kuumiza. Sawa eh? Kwa hiyo haya ni makemeo kutoka kwa Allah jalla jalalu yanayoonesha kwamba mtu ikiwa amelimbikiza tu mapesa na nini ikawa hayatolei zaka, basi kuna adhabu inamsubiri. Tena adhabu yenyewe ni kuja kuunguzwa na kuchomwa kwa mali zile zile. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku ambayo zitakokwa hizo mali zao katika moto wa Jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, zitakuja kuchomwa nyuso zao na mbavu zao na migongo yao. Hadha ma kanastum li anfusikum, wataambiwa haya ndiyo mlokuwa mkiyalimbikiza kwa nafsi zenu. Fadhuqu ma kuntum taknizun, basi onjeni yale mliokuwa mnayalimbikiza. Tayari. Kwa hiyo watu watakuja kuchomwa hizo dhahabu, fedha, hizo manoti noti hayo, mtu atakuja kuchomwa nayo, waliyadhu billah. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma min sahibi dhahabin, hakuna mwenye dhahabu, wala fiddatin, wala fedha, la yuaddi minha haqqaha, ikawa hakutoa zaka yake. Ni ule ule mwendelezo wa ile hadithi ya juu, mwenye ngamia, mwenye nini, sawa eh? Akawa hatoi haki yake, illa idha kana yauma alqiyama, isipokuwa itapofika siku ya Kiyama, sufihat lahu safaihu min nar, atakuja kukokwa, zitachomwa zile, yani kama sahani za moto hivi, zitafanywa zile dhahabu na fedha kama ni sahani za moto, zitakokwa barabara. Fa uhmiya alaiha fi nari jahannam, atakuja kuchomwa nazo katika moto wa Jahannam. Fa uhmiya alaiha fi nari jahannam, atakuja kuchomwa nazo katika moto wa Jahannam. Fayukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa dhahruhu, kama aya ilivyosema, atakuja kuchomwa nazo katika mbavu zake na katika paji lake na katika mgongo wake. Kullama baradat ruddat lahu, kila inapopoa basi anarejeshewa adhabu ile, kuchomwa na kuchomwa na kuchomwa. Naudhu billahi min dhalik. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku ambayo itakuwa kipimo chake ni miaka 50,000. Siku ambayo kiwango chake ni miaka 50,000, yani ni siku refu sana na ni adhabu itayodumu kwa muda mrefu sana kabla ya Kuanza kuhesabiwa. Kwa hiyo hii inatuonya na kututahadharisha kwamba tunapokuwa tunaweka fedha zetu au mali zetu tuwe tunaweka kwa mahesabu, zisije zikawa ni sababu hizo mali zetu kuja kuadhibiwa yaumal qiyam. Jue kwamba je, umeshafikisha kiwango cha kutoa zaka au bado? Ushafikisha, muda umeshafika, utoe haki ile tayari. Tayib, tutakuja kuona viwango huko mbele inshallah. Lakini pia mali nyingine ya tatu, urudhu tijara, bidhaa za biashara. Urudhu atijara, bidhaa za biashara, ambayo akasema wa hiya kullu ma uidda lilbai'i washara liajli ribhi, hichi ni kila ambacho kimetayarishwa kwa ajili ya kuuzwa na kununuliwa kwa ajili ya kupata faida. Sawa eh? Kila ambacho kimetayarishwa kwa kuuzwa na kununua lengo la kupata faida. Kwa hiyo hapa kunaingia vitu vyote takriban, kila kitu ambacho kinauzwa na kununuliwa ili mtu apate faida, basi hicho kinatakiwa kitolewe zaka ikiwa kimefikia hiyo nisabu maalum. Sawa eh? Kwa hiyo maduka hayo, vyombo, labda majumba, sawa. Yaani inakusudiwa kwamba kitu ambacho umekiweka kwa ajili ya biashara, mfano majumba unauza, viwanja unauza, sawa, biashara unazoziuza, sawa. Mbali na vile vitu tunavyotumia sisi wenyewe, kwa mfano nyumba unayotumia kwa makazi, chombo cha usafiri, hivyo havina zaka. Au gari ambayo pengine unakodisha, unafanyia kazi, sawa, haina zaka, isipokuwa zaka yake inakuwa ni ile faida ambayo utayokuja kuipata ikifikia kiwango na ikapitiwa na mwaka. Akasema liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini toeni katika vile vizuri ambavyo mlivyo vichuma, toeni katika vizuri mlivyovichuma. Kwa akasema faqad dhakara ammatu ahli alilmi, hapa wametaja wanazuoni wengi kabisa, anna almurada bihadhihi alaya, kwamba makusudio ya aya hii zakata urudhi tijara, zaka za bidhaa za biashara. Zakata urudh atijara, zaka za bidhaa za biashara, ndiyo makusudio tayari. Kwa hiyo enyi mlioamini, toeni katika vizuri ambavyo mlivyovichuma, yani ndio hizo biashara hizo, toeni. Kwa hiyo kama duka linafikia pengine, sababu nisabu ya hizi dhahabu na fedha na duka zinafanana, kwa maana kama pesa yako au duka lako linaweza kufikia thamani ya gramu 85 za dhahabu, sawa, pengine kuanzia milioni 12 huko na kuendelea kimakadirio, basi hapo wewe ni katika watu wanaowajibika kutoa zaka. Kwa hiyo inatakiwa kila mwaka ujiwekee siku yako na tarehe yako ya kutoa zaka, sawa eh? Na kwa faida tu ni kwamba hiyo zaka unagawa hiyo mali yako yote kwa 40, sawa eh? Kwa 40 kile kinachotoka ndio inakuwa ndio zaka yake, sawa. Kwa mfano labda mtu ana milioni 15 mali yake, milioni 15 ukigawa kwa 40 basi unapata ngapi hapo? 375,000. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa zaka kubwa jamani, si kubwa hata kidogo. Kwenye milioni 15 ndio 375,000, sio kubwa kabisa tayari. Lakini pia mali nyingine inayotolewa zaka, alhububu wathimar, nafaka na matunda. Nafaka na matunda, ingawa hapa kuna ikhtilafu kidogo, wapo wanazuoni walo kwamba kwenye matunda, wengine wamesema hapana. Kuna ikhtilafu, tutakuja kuiangalia inshallah katika darsa ijayo.
Kwa hiyo kuna alhububu wathimar, lakini pia kuna almaadinu warikaz, maadini na rikaz, yani mali hizi zilizohifadhiwa ardhini, mali kale ambazo zimehifadhiwa ardhini au maadini zinaingia hapo tayari. Kwa hiyo hizi pia nazo zinakuwa na zaka yake, lakini nitapenda kwamba tuje tuangalie katika darsa ijayo hapa kuhusiana na hii ikhtilafu ya maulama kuhusiana na mazao haya. Je, ni mazao gani ambayo yanatakiwa yatolewe zaka? Je, ni mazao yote au baadhi? Tuje tuangalie hayo, alafu tuje tuangalie na hili kundi la tano la mali ambayo ni maadini na arrikaz, mali hizo zilizohifadhiwa za watu wa zamani, makasha hayo manini, umeyakuta kwenye kiwanja chako au sehemu umechimba kisima umekuta, basi ujue lina haki yake hilo, sawa eh? Tayib. Kwa hiyo kwa leo tufikieni hapo. Takuja kuendelea insha Allah katika darsa ijayo kuhusiana na hizo mali ambazo zinawajibika kutoa zaka, lakini hikma ya kuwajibika kutoa zaka biidhnillahi azza wa jalla. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, maswali insha Allah tuyaweke darsa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.